Kuna kijana mmoja maskini, nimwambia aliendaga Dubai akarudi, alikuwa na ule usigara special, mimi nadhani huko hapa Burundi, kadogodogo, kadogo kamependeza kwa kasigara kwa rangi, iko anakavuta vuta. Nikamwambia unajua uko unaiangamiza nafsi yako. Wallahi raaitu kabla yami, kabla ya siku kadhaa ameisha, maisha yamempiga. Nikamwambia unakumbuka nini? Mbona mnakuaga na maneno mabaya moyo shehe. Lile neno. Nikamwambia neno gani? Wewe uliingia katika maasi ukadidimiza nafsi yako. Ndiyo maana mara nyingi walikuwa wakiomba waliotangulia, Mwenyezi Mungu tunakuomba vifua vipana vya kukabiliana na mitihani. Sio kila siku Mwenyezi Mungu nipe mali. Muombe Mwenyezi Mungu kabiliane na mali. Kuna mali ukizipata unaanza kuvaa kaptula. Na misikiti yetu hii hauji, unakuwa unasalia kusuni eti ni michafu. Kwa ndugu zangu, haya yote ni mawaidha ya mawaidha tosha, kwa sababu maasi ya kawaida yake ni kumdidimiza mwenye nayo, kumdidimiza mtu. Na mimi nawaambia mwetu subiriane tu. Wale ambao wako katika maasi tunasubiriana kwenye korosi. Unajua korosi? Kama wale waatleti wanavyoanza, kila mtu anaanzaga kwa kwenye namba yake. Tuko sawa? Wakifika kukorosi wote wanafikaga wanahamia fasi moja. Panakuwa yani kukorosi wote hapo inakuwa ni nguvu zako sasa. Watu waache kumwasi Mungu kwa kutetea batil, kwa kufanya makosa, waache kweli kweli, kwa sababu binatudidimiza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah tafarrada bil azamati wal baqa wa kataba ala al kainati al fana. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la nida lahu wa la mathil fahuwa ahlu lil wahdaniyati wal uluhiyyah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu nabiyyun salla alayhi sallama alayhi al-hajar wa naba'a al-ma'u min bayni usbu'ayhi sallallahu malaikatuhu was-salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa da'a ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuha an-nasu, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المؤلف: والله لم يوجب على عباده أن يحفظوا آيات القرآن كلها، لكن أوجب العمل به على الجميع، فالعمل بالقرآن واجب، وهو الذي من أجله أنزل القرآن. وبمعنى هذا الحديث قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وقوله: كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها، أي كل الناس في سير من الصباح منطلقون كل في طريق، لكن هذا الغدو على نوعين.
الغدو، لكن هذا الغدو على نوعين. نعم.
لكن هذا الغدو على نوعين. النوع الأول يغدو بائع نفسه لله، يرجو رحمة الله وثوابه، لا يعمل إلا بما يرضي الله، متجنبا كل ما
Yuskhitu Allah, yuskhitu Allah.
يسخط الله. وبهذا البيع أعتق نفسه من عقاب الله. النوع الثاني غاد يغدو بائعا نفسه للشيطان والهوى، فكل فعله معصية، فهو في سخط الله وغضبه. قوله فمعتقها أي أعتقها من العقاب وسخط الله، فكان من الناجحين، لأنه بهذا البيع لنفسه لله بفعل الأوامر واجتناب نواهيه يكون ناجي نفسه من العقاب والعذاب. قوله أو موبقها أي مهلكها، أي مهلك نفسه. والإهلاك للنفس هو دخول في الموبقات وهي الكبائر. قوله اجتنبوا السبع الموبقات، وإنما سميت الكبائر موبقات لأنها تهلك صاحبها. فالناس
Sinfani.
صنفان: معتق نفسه بالطاعة والعمل الخير وعمل خيرات، أو مهلكها بالمعصية وفعل المنكرات. فهذا حديث عظيم وهو أصل من أصول الإسلام، قد اشتمل على مهمات من قواعد الإسلام.
Shukran. Waislamu watukufu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni moja katika vitu ambavyo vinatupeleka katika ridha Allah tabaraka wa taala, na Mungu akaomba tuyaamini na tuyasadiki na tumwamini aliyoyazungumza. Kama hukumwamini Mtume, hata Mwenyezi Mungu hakubali imani yako. Mwenyezi Mungu amesema, fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, na hapa kwa jina la Mola wako hawawezi wakasema kuwa wameamini mpaka wewe wakufanye kuwa hakimu wao wakati unapozungumza. Mtu akitoa amri na akikataza jambo anakuwa na kuhukumu. Kwa maana hiyo Waislamu, hapa mtunzi wa kitabu ametufunza maneno mazuri, anasema Mwenyezi Mungu hakuna hata fasi moja aliwahi kulazimisha watu wahifadhi Qur'an, hakuna. Lakini aliwalazimisha watu watende, waifanyie kazi Qur'an. Mmenielewa vizuri? Na hapa ndipo utagundua Mtume wakati anakufa alikufa siku ya kwanza, lakini kuna maswahaba walikuwa lam yahfadhu kitab Allah, walikuwa bado hawajahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ibn Abbas alikuwa ameshahifadhi mpaka suratul Hujurat, mpaka suratu Al-Hujurat. Katika majina yake mengine inaitwa suratul Akhlaq. Sawa? Alikuwa amehifadhi ni majuzu matano hayo ndio alikuwa amehifadhi tu, lakini kila alichohifadhi alikiweka katika vitendo. Sasa leo kuna mtu amehifadhi Qur'ani na huyo huyo anavunja hukumu zake, huyo huyo anavunja hukumu zake. Qur'ani inaamrisha, yeye anakataa, hafanyi yale ambayo Qur'ani iliamrisha. Lakini kitabu Allah mawjud, kitabu cha Mwenyezi Mungu kiko. Mnanielewa vizuri? Mathalan, mtu anaweza kuwa amehifadhi Qur'an, waidakhin, na anavuta bangi, lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu kiko na kinamkataza, lakini anaivuta. Mnanielewa vizuri? Lakini anaivuta. Tulikuwa tunasoma na mmoja katika ndugu zetu kutoka Tanzania, alikuwa na akili sana, walillahi alhamd, kulia sharia, alikuwa mbele yangu, akaambia wallahi nakumbuka nikingali sijafika hapa Madina, nilikuwa na jamaa mmoja ni mvuta bangi kweli kweli, ikifikia siku ya musabaka mimi najua tu nitamshinda, wallahi akija anakuja na anatoka wa kwanza, mimi sijui ni nini. Lakini bangi ina siri yake. Bangi ukiwa mpole ukiivuta inakufanya uwe mpole kweli kweli, na ukiwa mkarimu inakufanya kuwa mkarimu sana, unaweza ukamgawa mke wako. Na ukiwa mwenda wazimu inakufanya kuwa mwenda wazimu. Ndio tatizo la bangi. Kwa ndugu zangu Waislamu, kuna watu walifanya hivyo, lakini na wanavunja hizo hukumu. Qur'ani inasema wanavunja. Kwa hiyo hapa mtunzi wa kitabu anasema kuhifadhi ni vyema, sio lazima. Kuhifadhi ni vyema, sio lazima. Lakini lazima tufanyie kazi Qur'an.
Ilisema acheni zina, tuache zina, na kile ilichokataza ilituwekea badili. Acheni zina tuoe. Sawa? Acheni zina tuoe. Jamani, msili riba. Riba hivi imechukua nafasi ya kwanza kabisa kwa Waislamu. Kuna Waislamu wanakula riba Lambert, Bank Lambert wanasema. Wako wanakula, anachukua unampa ana nini? Na gari zinauzikana huyo. Mtu anachukua gari yake anaiweka. Mwezi mmoja ikipita ilikuwa gari kama ya milioni, amempa milioni 10. Mwezi mmoja ukipita anamwambia milioni 12. Ukipita mwingine 14. Watu wameisha. Na kuna wakati na gari inaendea iko. Yote haya ni makosa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, utakuta Waislamu walillahi alhamdu wamehifadhi shay'an min kitabillah, baadhi ya aya tu. Kila Muislamu, hakuna Muislamu wa kuhifadhi alhamdu, na wale ambao wanafanya walihifadhi hiyo sura. Lakini pamoja na hivyo utakuta wao ndio wa kwanza kuvunja yale ambayo hiyo sura imezungumza. Mwenyezi Mungu alitaka tuongoke na akalazimisha mtakuwa mnaomba katika kila rakaa mtakuwa mnaomba kuongoka, ihdina siratal mustaqim, kila rakaa tuongoze katika njia iliyonyooka. Lakini huyu huyu ambaye naomba anafanya mengine ambayo hayakubaliani na uongofu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, akasema aujaba al-amala bihi ala aljamii, lazima tufanye kile ambacho Qur'ani imesema. Lazima Qur'ani imeamrisha jamani, Qur'ani mnalazimika kuifuata na hadithi za Mtume. Wewe usije ukasema hadithi za Mtume ni sunna, hadithi za Mtume ni wahi. Mnajua hivyo maneno ya Mtume ni nini? Ni wahi. Mwenyezi Mungu anasema in huwa illa wahyu yuha, ni wahi, hapati sio chochote bali ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema mtunzi wa kitabu, huwa alladhi min ajlihi unzila alquran, ndo sababu ya Qur'ani kuteremka ili muifanyie kazi. Mmenisikia vizuri? Ili muifanyie kazi. Nishatoa mifano mingi katika darsa, wakati amri ilikuwa ikija wote wanatekeleza, wote wanatekeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha amri. Kuna sahaba alikuwa na mke na nauliza mke na kafiri mshirikini, man huwa? Umar ibn al-Khattab. Mwenyezi Mungu akateremsha aya wala tumsiku biismil kawafir katika suratu Al-Mumtahina. Hapo hapo akamwambia nenda kwenu, yamekwisha yako. Akatoa, hakuna vya kujifikiri. Qur'ani ikisema ukingoja kujifikiri utajijua we. Lakini Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe tunafanya ikisema tunatenda. Kwa Waislamu, haya aya za pombe, aya pombe ili walikuwa kwa nakunywa, imefika hapa. Ilikuwa tu wameza kimeza, shida iko wapi? Lakini imefika hapa, Mwenyezi Mungu asema fahal antum muntahu, wakafika wanaitema moja kwa moja. Wanasema majzuha, yani waliitema kwa kasi tena. Almaj ni kutoa kitu kwenye kinywa kwa kasi. Hamjaonaga mtu anatoa maji yanakuja kwa spidi. Mara nyingi ukiwa na umri mdogo unavifanya hivi, umri mkubwa haiwezekani. Umri mkubwa haiwezekani. Almaj, majja ni kumwaga, ni kutoa kitu mkinywa kwa nguvu, unasukuma kwa nguvu. Unaona? Nakumbuka zamani ukigali na umri mdogo ulikuwa unachukua maji unazungurusha, unazungurusha, afu unatoa kwa nguvu. Hii inaitwa maji. Walitema ile pombe. Walitema ile pombe. Hawakungoja, ilikuwa iko kinywani jamaa. Wangekunywa pangelikuwa shida. Aya ndio ilikuwa inateremka. Wako kinywa, Mungu wakasikia fahal antum muntahu, wakafika wanazitema zile pombe. Qur'ani ikateremka inawaambia jamani, kibla kimebadilika. Ha? Kibla kimebadilika, wanakuwa wanaelekea Aqsa, Palestina ndio walikuwa wanaelekea. Mwenyezi Mungu anasema falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka, al-amru lilwujubi inda al-usuliyin illa idha sarafahu as-sarif, fawalli wajhaka, wal amru lin-nabii wa li ummatihi, al-khitabu lin-nabii wa liman wa li ummati. Anaambiwa mtume na umma, lazima uelekeze uso wako shatra al-masjidi al-haram, pembezoni mwa masjidi, msikiti mtukufu. Walikuwa mtume akatuma, kuna watu ambao walikuwa wanasali pale swalatu rubaia, sala za rakaa nne, wako wanasali, mtu wako wanasali, mtu anawambia ala innal qibla qad taghayyar qad tahawalat, kibla kimebadilishwa. Kimebadilishwa wapi? Wako msala. Akawaambia kibla tunaelekea Makka hivi sasa. Hapo hapo Mnanisikia vizuri? Na hii kubadilika kwenye swala ni dalili ya kuwa kila haraka ambayo tasubu fi maslahati swala, ambayo inaingia kutetea swala, inakubaliwa. Hapa mnapasikia vizuri? Kila harakati ambayo inaingia kuokoa sala au kutetea swala, na yenyewe inakubaliwa kutendeka. Mtume alikuwa akisali Umama, alikuwa anasali Umama akaja akainuka, akainama, akamweka Umama kwenye nini? Kwenye bega lake akaswali naye. Kwa nini? Angemwacha ile swala ingepoteza nguzo. Nguzo gani? Nguzo gani? Unyenyekevu. Sasa unyenyekevu katoto kako anapita pita itakuwaje? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasalisha Waislamu. Alipokuwa anawasalisha, mbwa akaja. Mnajua msikiti ulikuwa katika hali minyangalale, ndio hivyo. Ndio hali yake budaia ya kwanza. Mtume akatoka akasogelea mimbar akashikana nayo. Alisogea, mnaona kama alitembea pale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika Al-Umda ya Imam al-Maqdisi, Mtume alimfungulia swala Aisha, alimfungulia mlango wa Aisha, na natoa reference. Alimfungulia Aisha mlango wakati yuko anaswali salatul layl, sala ya usiku. Kwa nini? Kama asingemfungulia ingekuwaje? Kwa hiyo alimfungulia Aisha yuko anaswali swala ya usiku. Katika kitabu Al-Udda cha Imam al-Maqdisi, Al-Udda, sawa, ni mukarrara wa Jamii Islamia kuanzia mutawasit mpaka thanawia, kitabu kizuri sana. Alimfungulia Aisha wakati yuko anaswali salatul layl. Kama asingemfungulia Aisha angebisha hodi. Alikuwa wapi? Kana tukdi hajataha. Zamani walikuwa wanatekeleza haja zao wanapokwenda, wanakwenda mbali. Ikiwa hawakuwa na hizi neema ambazo mnaziona leo, leo ni ndani tu. Na ndio maana kama ukusali mimi sijui utaenda wapi. Juu leo dushe ziko ndani. Zamani ilikuwa akitaka kutekeleza haja anaenda huko. Kwa sababu hawezi akatekeleza pale, nyumba zina nini, kuna mtu anaweza kuwa anatoka usiku, atamuona, anaenda mbali. Kwa hiyo akirudi anabisha hodi pale, Mtume anamfungulia. Hizi zote ni kwa nini? Kila kitu kinakuja kwa maslaha ya swala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, falamalu bil Qur'ani wajib. Kufanyia kazi Qur'ani ni wajib, sio khiari, lazima. Wa huwa alladhi min ajlihi unzil, na ndo sababu ya Qur'ani kuteremshwa. Wa bimaana hadha alhadith, na kwa maana ya hii hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha yarfa'u bihadha alqur'ana bihadha alkitabi aqwaman, Mwenyezi Mungu anawainua kupitia hichi kitabu watu, anawainua watu kupitia hichi kitabu. Waislamu, acheni tu niwaambie, kila yoyote akitaka kuinuka yamal bihadha alkitab. We hakikisha tu usivunje, walimwengu wakuseme wafanye, hakikisha usivunje hukumu katika hichi kitabu, wala anakuinua, anakuinua kabisa, wala hana shida Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yaani unavizia, amesema hichi unakiweka kwenye praktiki, anasema hichi, amekataza hichi. Mara nyingi sana vya kukataza ndio vigumu. Sitaki, sendi, sifanyi. Kwa nini? Haja Mungu amekataza, wallahi atakuinua. Mwenyezi Mungu atakuinua. Na ukiona unafanya kitu li ajili nas, kwa sababu ya watu, hautachukua raundi. Unaweza ukavuma miaka 10 alafu akakushusha asfala safilin, miaka 10. Lakini unafanya kitu kwa sababu ya Mungu, utashukaje? Haushuki, utabaki hivyo hivyo. Na hapa watu wengi wanajuaga kuwa watu wa kwanza kutekeleza hukumu za Mwenyezi Mungu ni mashehe. Ukimpata huyo ni vizuri, lakini kuna maamuma wanatekeleza hukumu za Mungu akthar min almashaikh, zaidi ya mashehe. Hivi mnajua mimi kwa nini siachagi saumu za sunna? Maamuma tuko mgari ananiambia nimesaumu, nikasema ya Allah, yani hivi tukifanya ajali tunakufa. Huyu mimi ndaulizwa nini? Mtu wa kawaida. Sasa ukimuona hivi unaweza kuona ni hawa wabisho wa mjini. Amesaumu yeye, sunna yeye. Sintarudi tena ku. Hiyo miaka hiyo mimi sikuwaga nafunga saumu za sunna. Lakini maamuma anafunga hii. Sasa mimi nitamwambia nini Mungu?
Mnanielewa vizuri? Anaweka wahi katika nini? Katika vitendo. Anaweka wahi katika vitendo. Lakini ukithubutu sasa kuvunja ile hukumu, kuna mtu hataki hii hukumu, mimi nitafanya. Wacheza ludo, mwacheza ludo kuna wasomi, mnadhani hakuna? Pako. Wacheza dame kuna wasomi. Tuko sawa? Hata mwafanya kila fasi pako wasomi, lakini lengo sio usomi. Lengo ni nini? Innamal ilmu khashia. Elimu ni kuziwia amri ambazo Mwenyezi Mungu amekupa, tekeleza. Katazo acha, uone kama Mungu hakuinua, uone kama Allah hakuinua. Waislamu watukufu, akasema wayadau bihi al-akharin, na Mwenyezi Mungu anawadidimiza kupitia Qur'ani baadhi, anakudidimiza kupitia Qur'ani baadhi. Qauluhu kullu nasi yaghdu, kila watu wana mwelekeo. Anatoka asubuhi yuko na lengo. Kila mtu ukitoka kitandani unataka kutoka kwako, wakati unatoka alfajiri unataka sasa kujiandaa kutoka. Kila mtu ana lengo. Mimi nataka kumtembelea fulani, kwani akupende, akusifu, aone kama we la. Nataka kumtembelea fulani, kwa nini? Nimridhishe Allah? Naam. Nataka kumfanya hivi, nifanye hivi. Nataka kwenda kutafuta pesa. Kuna mtu anatafuta pesa ili awe tajiri. Mmenielewa vizuri? Ili awe tajiri. Na anaweza akazipata na akamaliza vibaya. Na nisikia vizuri? Niliwaambia kuna mtu anaitwa nani? Khutai'a. Alitafuta pesa kupitia mashairi miaka na miaka na akazipata kweli. Siku anataka kufa, unajua mtu akitaka kufa, kila mwenye kutaka kufa anakuwa munkasir. Waga anarejea mambo yake yote anayoweka mepesi mepesi. Lakini Khutai'a, na kwa kisheni alikufa amesimama kwenye maasi. Alikufa anasimama. Yuko anavutia, anamwambia vipi? Anamwambia sikilizeni, mimi nasema uswi bijamii amwal, na wahusia mali zangu zote ni za watoto, lidhukuri duna alinath, ni wanaume tu, watoto wanawake waende wakaolewe, sitaki muwape hata hichi. Wakamwambia lakini Allah ausa bidhalika, lakini mbona Mungu amehusia wapewe watoto wanawake? Akamwambia ana amuru bidhalika, na mimi naamrisha. Sikia hayo maneno, eti Mungu amehusia na mimi naamrisha wasipewe watoto wanawake. Akamwambia basi wahusia au silma fuqara wal masakin, basi husia hata najua katika mali siku ya kugawa mirathi, wakati wamehudhuria maskini na wenyewe wanapewaga kitu kidogo. Vipi hao mayatima nao? Akamwambia acheni niwaambie, uswihim, na wahusia maskini wote na mafakiri, bi an yasala an-nas, wawaombe watu, waombe fi sabilillah, waombe watu. Kwamba kwa nini unafanya hivi? Eti fa innaha tijaratu lan tabur, ni biashara haiwagi inahomba. Unasikia maneno yake, eti watu waende wanaombaomba. Na kweli kuna watu hivi zima siku ni mtihani, watu wanatoa matangazo wenye kuwa na, kuna baadhi wako na nia nzuri na kuna wengine ili waishi. Mnasikia vizuri, ili waishi. Na nawahusia kila mwenye kutoa tangazo jamu tabarruat, ni mtihani mkubwa sana, watapata mitihani mikubwa. Wajitahidi wathibiti, wafikishe hizi amanati ila ahliha. Unaona, wakati wa Mtume kuna mtu alitumwa akusanye zaka, akaenda akakusanya zaka, akarudi na mbuzi yake, akamwambia Mtume, mbuzi zako hizo na ngamia zote nimekusanya. Akamwambia mbona unabaki na mbuzi? Akasema yeye wamenipa zawadi. Mtume alikasirika sana, akamwambia sungebaki kwenu waikuletee kwenu, rudisha hii zawadi, hii mbuzi huku. Kwa nini wanakupa zawadi? Ili ukija mara nyingine kusanya zaka usitizame amri ya Mungu, zile mzuri nzuri utaziacha, utaleta mbuzi wa kukonda. Mtume akamwambia kwa nini hawakukutisha hiyo mbuzi katika nini? Kuh ni kale kamnyumba katika nini ya baba yako. Kukusanya. Ndio maana wengi wajitahidi waepuke na kukusanya tabaruati, yani sadaka za watu zina mtihani. Unaweza ukatoa fatwa. Kuna mtu nimuuliza kwa nini nafanya hivyo, akasema Mwenyezi Mungu anasema wala amilina alaiha, na hakuna hiyo aya isemi hapo, inasema zakatul mal, haisemi kwenye sadaka. Mnanielewa vizuri? Haisemi kwenye sadaka, anajitolea fatwa shaitania anatuweka. Sasa mtu, ndio maana utakudana, hatujengi kazi, hatuko wabunifu, tujibuni, tusiingie kwa haya mambo, kwa sababu mara nyingi haya mambo watu wengi wanateleza. Nakumbuka Sheikh Zubair alituambia siku moja tulizila sana zakatul fitr. Kwa nini? Kwa sababu hakuna nafasi hata moja walioambiwa watu wakusanye Wakusanye zakatul fitri, lakini zakatul mali ipo, mtakusanya. Zakatul fitri ni kila mtu ampe maskini wake. Sasa ukishakusanya za maskini 200, uona unajiwekea na wewe kiwango chako. Haya ni makosa unaenda unafanya. Ni makosa unaenda unafanya. Kwa kila mtu ana lengo, fabai'u nafsahu. Kuna mtu anaiuza nafsi yake, anaiuza nafsi yake. Famutiquha au mubiquha. Kuna mtu anaiuza kwa kuitoa. Unajua kuiuza, unainunua nafsi yako kwa kuitoa kwenye majanga. Na kuna mwingine anaiuza nafsi yake kwa kuifanya nini? Kwa kuididimiza kwenye majanga. Anasema katika watu wote, ay kullu nasi fi sayri min as-sabah, watu wakiwa na mwelekeo wanakwenda asubuhi, muntalikuna min tariq fi tariqin, wanakuwa wanakwenda katika njia, wanakuwa wanakwenda katika njia. Lakini anasema wakati wanaamkia kila mtu ana, wakati wanaamkia huku kuamkia kuna aina mbili. Kuna ghadin yaghdu ba'iyan nafsahu lillah, kuna mtu anaamkia ni kwenda kuinunua nafsi yake, yani anamkabidhi Mwenyezi Mungu nafsi yake, kana kwamba anataka kufanya vitendo vyema. Yarju rahmatallah, anataraji rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa thawabi, na thawabu zake. La ya'malu illa bima yurdi Allah, hafanyi kitu isipokuwa kile ambacho kinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata ukienda kazini, katika kazi yako kila siku, katika kazi yako kila siku, hakikisha unaenda kazini kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya ratibu. Ukienda kwa sababu ya mshahara, ukiukosa utaacha, na siku mvua itanyesha unaweza ukakosa kwenda. Bana, pana udhuru, atajua kama unaweza ukakosa, unaweza ukafanya ukakosa kwenda. Au ukiwa katika ofisi unaweza ukafanya ukachukua vyako ukavitekeleza katika ofisi ya umma, katika ofisi ya umma. Wanazungumza, alikuwa ananihadisia Sheikh Dr. Hakizimana, anasema aliambiwa na yeye kwamba siku Sheikh Ibn Baz alikuwa kiongozi wa muasisi wa University ya Madina ambayo ni Islamic University ile ambayo iko Madina. Yeye ndo director wa kwanza. Wakati yuko pale, ilikuwa mkija kwenye mazungumzo, yenu, anazima taa, anazima hivi, ikiwa kwenye karatasi au kwa alamu hatumii, ana yake ambayo anatumia. Unasikia? Sheikh Ibn Baz. Wengine wanasema walikuwa anazima mataa kwa sababu haya ambayo yamekuleta we ni ya weye na yeye. Ni ya weye na yeye. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mtu akiondoka aondoke anamridhi Mwenyezi Mungu. Lakini aina ya pili anamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ya'malu illa bima yurdi Allah, hafanyi kitu isipokuwa kile ambacho kinamridhi Mwenyezi Mungu. Mutajanniban kullu au kullama yuskhitu Allah. Kama itakuwa ismul fa'il inafanya kazi yani ya fi'luhu. Kuna wakati ismul fa'il na masadir ta'mal amala fi'lihi. Kwa hiyo na kuna wengine wanakwenda kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa yeye huyu mwenye ametoka kwa kumridhi Allah anakuwa mbali na yale ambayo atamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihadha albay' ahtaqa nafsahu, kupitia huyu hii biashara anakuwa ameiokoa nafsi yake min iqabillah, katika hasira na dhambi au na pinisio za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukiwa kwenye ofisi haya nakuisha, haya nakuisha. Watu wengi, mimi alhamdulillah kidogo hizi ofisi za umma nilikuwa emo mpaka sasa niko emo. Nikiwa niko mahati nabadilika moja kwa moja. Moja kwa moja. Kuna watu wanajua tukiwa huko nakuwa niko shekhe, kule siko shekhe tena, kule nakuwa niko directeur, natekeleza sasa amri za umma, amri za umma. Siku moja, acha nikupeni mfano. Shemeji yangu alifanya kosa, nikampa moja kwa moja, wewe hautasomaga hapa. Nilipata changamoto kubwa sana. Na mnajua ukitaka heshima au hakuna mtu ukiona ukweni kwako wanakuvunjia heshima, jua hautapataga heshima pengine. Mimi alhamdulillah heshima yangu iko pale pale 100 kwa 100, namshukuru Allah. Lakini ilikuwa ni changamoto. Vipi tena?
Mkono ni wako huyo, hata kama utafanya nini. Kuna lugha nyingine, mkono ukiangukia uko na haja kubwa utaukata. Na hichi Kiswahili ni kibaya sana tafsiri yake. Mimi nitaukata. Tumeelewana? Hizi lugha, kuna lugha zingine za uchochezi, lugha chafu ambazo tulipandikiziwa ili mtu unasimamia majukumu ya umma. Ndugu yako anafanya kazi, nasikia vizuri, ndugu yako ndo amekosea, unashindwa kuhukumu nini nini. Kwa hiyo unapokwenda kazini lazima uhakikishe kuna kumridhi Allah na kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kazini mathalan leo Mahadi Nur iko na watu 300 na ndio wanafunzi. Leo hivi nimesha sajili wanafunzi wapya 103. Hapa tuko sawa? Katika 103 utakuta kuna watu ambao wana uhusiano na ukweni kwangu na wadada zangu na nani. Sasa ukiwa lele mama, wote hawa yartakibuna alaik, watakupandia. Na jamaa, mjomba yuko pale hamna kitu. Mjomba yuko pale hamna kitu. Sasa kuna wakati lazima tukutane na wazazi mara tatu kwa mwaka, lazima mkutano. Sasa mzazi kama akuja anakuwa amenitafuta mimi moja kwa moja na kurudishia mtoto wako, nenda. Kuna wakati unarudisha mtoto ana uhusiano na ukweni kwenu kwako, hapo kazi inakuwa mtizani ni nyepesi hiyo kazi. Wallahi kusimamia. Na ndio maana nikipataga uwezo tu, yani kwa kuvitoka nibaki tu mwalimu wa kawaida, sintorudiaga tena. Mimi na changamoto kubwa kubwa mno. Hapa lazima usimame. Ukikosea kidogo unamkasirikisha Allah. Sasa ni lazima uyaweke mambo sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Kwa ndugu zangu Waislamu, mtu wa pili ni mtu ambaye anaamka asubuhi anakwenda kuiuza nafsi yake kwa shetani wal hawa na matamanivu. Unauza nafsi yako uko kazini. Mnasikia vizuri? Uko kazini. Ukiwa kazini kuna matamanivu. Kuna pesa hapa inapita ya umma, inapita, inakwenda, inarudi. Sasa hii pesa kuna wakati na wewe uko na changamoto za pesa, unafanyaje? Shetani anakuambia sasa si mambo ya Kiislamu. Na pesa, kuna mtu kijana aliwahi kusoma dini. Na hapa ukisoma dini ukikatikiza ni shida. Someni dini malize. Akanambia Sheikh, lakini Mungu sana anasema hadithul qudsi. Mungu anasema almalu mali, mali ni zangu. Hii hadithi nikamwambia ndiyo naisikia. Na pepo ni yangu. Sasa unataka nini? Sisi si wa Mungu. Tizama hii fatwa gisi inakuja. Sisi si wa Mungu. Nikamwambia ndiyo sisi ni wa Mungu. Na hizo pesa ni za nani? Sasa sunipe tu mwa hizo pesa. Anajitolea fatwa yeye mwenyewe. Nikamwambia sikiliza, mimi siwezi. Ilikuwa ni pesa napeleka sijui ni iftari fasi gani mtu ameni. Kwa kama ni 1.5 milioni. Wameniambia niipeleke kwa ni wapi haraka? Uringa kama nitakuwa kabla ya miaka 5 hivi. Hapana mitano. 2013, miaka 5 mingi imepita. Niipeleke pale pale. Naona vizuri. Pale pale ndo aliniambia niipeleke pale. Shetani anaweza kumwambia sasa mbona hawa ndugu zako wanaumia? Risala sio ya kumpa kila Muislamu. Ni wewe kuipeleka pale pale. Ilikuwa shida. Nilipa fatu shehe unakosea. Tizama vizuri. Na mwe kuna wakati mnakosea. Kumwambia waliniambia nifikishe hapo hapo. Kwa hiyo kuna mtu anaiuza nafsi yake kwa shetani na matamanivu. Matamanivu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuona mimi matamanivu, wanaweza wakaniona vibaya. Wanaweza wakanilaumu. Una macho ya watu inakuwaje? Sawa? Unaogopa kufanya kitu. Sawa? Unaogopa kufanya kitu. Imetokea siku moja mathalan kuna ndoa ukweni kwako. Wewe ndio mtoto kawaida mtu akifika kwake vyeo vina kwa ukweni kwake. Hivi vyeo vyote tunaviachaga nje. Tuko sawa? Vyeo vinafikaga vinapotea. Tunarudi kuvivaa tukitoka. Unakuwa mtoto kama ni kuchukua sahani unawapitishia watu utafanya hivyo. Hakuna chashia huko wala maamuma. Si sote tunafanana. Sasa imetokea umekwenda msale, alafu hiyo sale mara nyingi visale ni kabare bana na nini?
Na sale, si ndio wanaweka? Imetokea utafanyaje? Watakaokoka ni wadogo hapo. Eh bana, mimi naona tu ni vitu vidogo hivi. Sasa tofautiana tu na vitu vidogo. Utafatwa nyingine. Sasa hapa kuna watu wanazizamisha nafsi zao katika matamanivu. Fakullu fi'li maasiya, kila kitendo unafanya ni maasi. Maasi katika kuogopa watu, katika kuogopa jamii yako, katika kufanya kitu ambacho hakimridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa huwa sakhatullah wa ghadabi. Ni wa ghadab. Ukifanya kitu ambacho kinamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu vyema ni kumwasi na ghadhabu zake zinakuwa juu yako. Kaulu famutiquha, Mtume amesema kuna watu wanaiokoa na kuikomboa nafsi. Kuikomboa nafsi. Kuna watu wanaikomboa nafsi kutoka katika adhabu za iqabu, yani pinisio au adhabu ya Allah na hasira zake. Kuna watu wanazikomboa. Fakana minan najin, anakuwa katika watu wanao katika kundi lililookoka. Li'annahu bihadha bai'a li nafsihi lillah bifili al-awamir wa ijtinabi an-nawahi yakunu anja nafsahu min al-iqab wal adhab. Kwa sababu hili jambo ni jambo nalifanya kwa sababu ya Mungu. Waislamu, acha tu mfano. Burundi kusema haki ni vigumu. So watu wote wanaweza wakasema haki, jamani tunafanya hivi tumekosea, tustiriane, si ndio hivyo? Sasa ukisema haki tegemea kuwa utapataga wafuasi. Mnanielewa vizuri? Kuna mtu juzi alikuja kuniambia, akaja na heshima zake, wewe unasema hivyo juu nishapata. Nikamwambia mimi nishapata nini? Unaona tafsiri wengine, yani kuna tafsiri mwa hii nchi ngumu ngumu mpaka unajiuliza shetani ndio anawapaga wahi wala yeye? Naona vizuri, shetani ndio anawapa wahi wala yeye? Kusema haki ni chungu, ni kitu kizito jamani. Moja kwa moja, kuna mmoja katika sisi juzi juzi nilitoa khutba nadhani kwa 24, amempigia simu kaka yangu, tena ni katika watu ambao wakisema tunakaa kimya, ni wasomi wakubwa katika hii nchi, akapiga simu, amezidi sasa. Nikamuuliza, kila ikifikia matokeo napenda kuwauliza wote ambao tunakutana, naambia mimi niko katika makosa. Kwa hiyo yanakwenda kuzidi, hayapungui. Unasikia vizuri? Hayapungui. Tutawaambia watu ambao wana makosea wana aina mbili, waliokosea kakajificha au ni wa Mungu. Wanaokosea hadharani tutawaambia hadharani. Na khutba haikuwa tena inamlenga mtu. Khutba ilikuwa inazungumzia jamii. Kwa sababu ilikuwa inazungumzia mambo matatu yanaharibu, yanabomoa dini, sio kuharibu, kubomoa dini. Kutereza kwa msomi, msomi akitereza ni shida, ni shetani mkubwa wale, bali anamzidi. So watu wote watafata. Ukitereza tu watu wote watafata. Kisha na mnafiki kujadili kwa Qur'an. So hautakosa aya utaipindisha ili kutetea. Tatu, nikawa nimezungumza maimamu wenye kupoteza watu. Umeshasikia mathalan uwe mtu wa mawaidha, kiongozi, uanze kuambia watu makosa na kuhakikishia watu watagawanyika sehemu ngapi na watafuata, watakwenda. Hayo ndo ni kauli ya Umar ibn al-Khattab. Mmoja akapiga simu, unaona amezidi sana. Sasa mimi nimezidi na sijaanza bado. Mimi nimezidi aje? Jamii lazima tuitibu kwa matatizo. Ijumaa ni message ya jamii tu, sio message yako wewe fulani, ni jamii, society kwa Kiingereza. Yaani inigusi mimi jumii wa kwanza nikisema zallatu ali, mimi mwenyewe nimo hemo. Kutereza kwa msomi na mimi nimo. Kama nikitereza mjue kuwa naenda kubomoa dini. Nakumbuka Musa wakati alizungumza, alimtuma Balaam ibn Baura, alikuwa porte parole wake, akaenda akazungumza vingine kuwa Musa ni mwongo na nini. Alipata wafuasi mle mle katika kaumu Musa. Karuni hivyo hivyo.
Karuni alikuwa anaitwa Hanun kwa kusoma Qur'an, Taurati vizuri. Wakati aligeuka, Mwenyezi Mungu hakukataa kama hakuwa katika kundi lake. Anasema inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha. Karuni alikuwa katika kundi la Musa, lakini alivuka mipaka. Unasikia vizuri? Kwa msomi akiteleza ni shetani. Mbili, na mnafiki katika jamii, akiwa mshekhe au maamuma au imamu, akiwa ni mnafiki atapata vya kumtetea, kwa sababu atapindisha aya, aweke hivi aweke hivi. Kuna mtu alikuja kwa Umar ameiba, akamwambia Umar, unataka kunikata mkono hivi? Na mimi nimeiba kwa kadari ya Mungu, kwani Mungu si ndo alikadiria niibe? Akamwambia ndio, na mimi nitakukata mkono kwa hiyo hiyo kadari ya Mungu. Nafuata vizuri? Yaani hawakosi hoja. Mnafiki akiwa na hakosi hoja. Na la tatu ndio hilo, kufanya nini? Maimamu wanaopoteza watu na wenyewe ni wanabomoa dini. Na imamu anaweza kuwa hapa kwetu, anaweza kuwa katika sisi hawa mashehe na viongozi, kwa sababu neno imamu ni neno pana sana. Kiongozi anaweza kuwa imamu, ni kiongozi, yani imamu anaitwa kiongozi. Vyote hivi vinaingia katika huyo mzunguko. Waislamu watukufu, amesema kuiuza kwa sababu anafanya kitendo kwa sababu ya Allah, kwa kutekeleza amri za Allah na kuwa mbali na makatazo, na hivyo anakuwa katika watu ambao wameiokoa nafsi ya anja nafsahu min al-iqab, wameziokoa nafsi zao katika adhabu na iqab. Iqabu mara nyingi inakuja kwa pinisio. Pinisio inaweza kuwa sio adhabu. Mmenisikia vizuri? Wale ambao mmeingia katika ndoa mnajua kuna wakati mwanaume anatoa pinisio, atoi adhabu. Adhabu unaweza ukampiga mwanamke, sikusema mwende muwapige kwa sababu hawapigwi kama jinsi mnavyofikiria, sawa? Lakini pinisio unaweza ukakataa tu kumsemesha. Haijafikia siku mtu akagoma kula nyumbani kwake, inakuwa ni shida. Lakini kwa hawa hizi masiku unagoma, anafika na kuacha unakonda miezi miwili. Au mubikuha, kuna wengine wanaziangamiza nafsi zao, yani muhlikuha, anaziangamiza na kuzididimiza. Wal ihlaku linafsi huwa ad-dukhulu fi al-mubiqat, kuangamiza nafsi ni kuingia katika mambo ambayo yanayokudidimiza, wa hiya al-kaba'ir, madhambi makubwa makubwa. Kabla sijaendelea, madhambi makubwa na madogo tofauti yake iko wapi? Mtaniambia nishasomesha tofauti ya madhambi makubwa na madogo, utavijuaje?
Madhambi makubwa yanaingiwa adhabu.
Adhabu, kila dhambi ambayo Mwenyezi Mungu alisema nitamuadhibu atakayoifanya ni ndogo ni kubwa. Kisha
Madhambi makubwa.
laana, hasira, sawa? Laana na hasira na ahadi mbaya, wayiti, ahadi mbaya. Mathalan Mwenyezi Mungu alisema falanatullahi alal kadhibin, laana za Mungu ziwafikie waongo. Ni kubwa au ni ndogo? Sawa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamke na mwizi mwanamume, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke wakateni mikono yao. Ni ndogo ni kubwa? Mwenyezi Mungu anasema azaniyatu wazani, mzinifu wa kike na wa kiume wakizini, fajliduhuma fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, muwapige fimbo. Fimbo ngapi? Ni ndogo ni kubwa? Ni ndogo ni kubwa? Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, waman yaqtulu mu'minan mutaammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Ni ndogo ni atakayemuua mwaminifu nafasi yake ni kwenda jahannam, atakaa milele. Ni ndogo ni kubwa? Sawa. Mwenyezi Mungu anasema illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, kama hamtogawa mirathi mjue kuwa mitihani itawatokea katika huyu ulimwengu na ufisadi utakuwa mwingi. Ni ndogo ni kubwa? Kutoka kugawa mirathi ni ndogo ni kubwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka madhambi makubwa makubwa yawe na pinisio, yawe na laana, yawe na sakhat, yawe na ghadhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizo ni kubwa. Dunaha ni ndogo. Swali, umepita barabarani umeona, umeona ni ndogo ni kubwa? Umeona, umepita barabarani ukakutana na ukaona, ni ndogo ni kubwa? Sawa.
Umepita barabarani, studio za hizi masiku zimekuja, umepita ukasikia. Sawa? Mmenisikia vizuri? Kwa hiyo hizi zote ni katika nini? Tofauti za makubwa na madogo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jitengeni mbali na zambi zenye kuangamiza. Wa innama sumiyatil kabairu mubiqat, hakika jamani madhambi makubwa yameitwa yenye kuangamiza, liannaha tahliku sahibaha, kwa sababu hayo madhambi makubwa yanamdidimiza mwenye nayo. Kilichomwangamiza mke wa Mtume Lut alitazama, kutizama tu pembeni ndio kilichomwangamiza. Mmenielewa vizuri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikula na Ibn Abbas, yuko anakula, akamwambia tazama nafasi yako. Sasa mnatazama wapi? Tazameni nafasi zenu. Tuko wote. Kwa hiyo mtazame nafasi zenu. Fanasu sinfani, watu wana aina mbili. Mutiqu nafsahu bitaa, anaye yokuwa nafsi yake kwa taa, kwa kumtii Mwenyezi Mungu, wa amalu khairati, na kufanya matendo ya khairi, au muhlikuha bil maasiya, na mtu akifanya maasi anaiangamiza nafsi yake, wa filul munkarat, na kutenda mabaya. Waislamu, kabla ya miaka kadhaa nilikuwa ndo natoka nilikuwa ndo namaliza masomo mwezi mmoja au miwili. Kuna kijana mmoja maskini nimwambia, aliendaga Dubai akarudi, alikuwa na ule usigara special, mimi nadhani huko hapa Burundi, kadogodogo kadogo kamependeza kwa kasigara kwa rangi, ilikuwa anakavuta vuta. Nikamwambia unajua uko unaiangamiza nafsi yako. Wallahi raaitu kabla yam, kabla ya siku kadhaa ameisha, maisha yamempiga. Nikamwambia unakumbuka neno mwa mnakuaga na maneno mabaya moyo shehe, lile neno. Nikamwambia neno gani? Wewe uliingia katika maasi ukadidimiza nafsi yako. Ndiyo maana mara nyingi walikuwa wakiomba waliotangulia, Mwenyezi Mungu tunakuomba vifua vipana vya kukabiliana na mitihani. Sio kila siku Mwenyezi Mungu nipe mali. Muombe Mwenyezi Mungu kabiliane na mali. Kuna mali ukizipata unaanza kuvaa kaptula. Na misikiti yetu hii hauji, unakuwa unasalia kusuni eti ni michafu. Kwa ndugu zangu, haya yote ni mawaidha tosha, kwa sababu maasi ya kawaida yake ni kumdidimiza mwenye nayo, kumdidimiza mtu. Na mimi nawaambia mwetu subiriane tu, wale ambao wako katika maasi tunasubiriana kwenye korosi. Mnajua korosi? Kama wale waatleti wanavyoanza, kila mtu anaanzaga kwa kwenye namba yake. Tuko sawa? Wakifika kukorosi wote wanafikaga wanahamia fasi moja, panakuwa yani kukorosi wote hapo inakuwa ni nguvu zako sasa. Watu waache kumwasi Mungu kwa kutetea batil, kwa kufanya makosa, waache kweli kweli, kwa sababu vinatudidimiza. Fahadha hadithun adhim, hii hadithi jamani ni kubwa na ni asili katika asili za Uislamu na imefungamana na mambo muhimu katika mambo ambayo yanakwenda na misingi ya Kiislamu. Hapa hadithi ambayo tutasoma kwa sababu twende haraka, tuna dakika kadhaa. Majaa fi fadli salati li awwali waqtin li awwali waqtiha, ubora wa sala kwa wakati wake. Rawa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud Mwenyezi Mungu amridhie, alisema sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jalla, matendo yapi yana Mwenyezi Mungu anayependa sana? Matendo yamekuwa kwa wingi. Sikilizeni, neno linaweza kuwa mufrad, linaweza kuwa limoja, lakini likatafsiriwa kwa wingi inda al-usulin, kama limekuja kwa ali taarif au ismu al-mawsul au ismu al-ishara au idafa au kullu au ajmain katika alfadhul umum. Unasikia vizuri Suyuti, neno linakuja kwa ali taarif, linakuwa lina en general kwa Kifaransa, linagusi kila nyanja.
Na likiingiwa na ismul mausul hivyo hivyo linagusa kila nyanja. Acha nitoe mfano. Mtu akifa hajakutana na mke wake, anaeda au anaeda? Ha? Tayeb. Na hii ndio fahamu ambayo iko nyumbani. Wanatoa, sikiliza dalili. Wanasema Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an. Wenyewe wanasema anaeda wa hapa hapa kwetu. Wanasema hivi. Sio wasomi wa hapa kwetu, wamesema hapa kwetu tu. Wasomi wanajua. Mwenyezi Mungu anasema ya ladhina amanu idha talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Enyi waumini, mkioa wanawake kisha mkawapa talaka kabla hamjakutana nao kuingilia, hawana eda. Mnasikia vizuri? Hawana eda. Lakini mimi sikuuliza hivyo. Mimi nimeuliza mtu akifa hajakutana na mke wake, huyu mke ana eda au ana eda?
Ana eda.
Ana eda. Dalili kwa
Eda ni kutazama ila ya amebeba ubini au hajabeba.
hapana. Kama ingelikuwa hivyo, kama eda malengo yake ni kutazama ujauzito, mama yako na mama yangu, mimi mama yangu alikufa rahmatullahi alayhi, wako anaweza kuwa yuko, wale ambao wako na wazazi wao wanajua wako na miaka 60, baba yako akifa anaikaa eda ya nini? Mnasikia vizuri? Tuko sawa hapo? Lakini eda ya mtu aliyokufa mke wake, eda yake lengo lake ni idharul huzn, kudhihirisha huzuni na mimba pia, moja katika hivyo viwili. Unafuata vizuri. Dalili ya kuwa huyu atalazimika kukaa eda iko wapi? Sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, wale ambao watakao kufa na wakaacha wanawake. Alladhina, mnasikia vizuri? Ismul mawsul, ismul mawsul min alfadhi al-umum. Kila yoyote ambaye atakufa akaacha mwanamke, alidetai hapo, kuna detail hapo jamani. Wale ambao watakufa wakaacha wanawake, mmesikia alitaja ngumba, alitaja pawe mimba, alitaja akusema wote hawa. Mwenyezi Mungu anasema wakae eda tarabasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Fahimtu wala la? Kwa nini ismul mawsul min alfadhi al-umum? Babu mlango huyo ana ali taarif, na pia ali taarifu inakwenda inaingia kwenye kugusi kila kitu. Mtume ana sahaba anauliza vitendo vipi anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fahimta abna Suyuti? Hadhi dunia fania, hii dunia ina mzunguko. Kuna siku utakuwa ni wewe ndio uko hapa. Nasikia vizuri? Kuna siku utakuwa ni wewe uko hapa. Tabi. Zamani tulikuwa wakati wa Sheikh Yusuf tulikuwa tunajitembelea mjini, mnakumbuka? Kila mtu kwanza ni kila mtu alikuwa na masuruali yake. Hakuna hata mmoja alikuwa na jara. Wakati tu anaondoka, mbona vitu vinaenda kwa sasa vigumu? Hapa kila mtu anatizama, unaona hakuna nyuma mtu. Wewe ndo beki, wewe ndo mshambuliaji, atakao ndo kila kitu. Siku za usoni na wewe utalazimika kuwa hapa hapa uko naziwia. Lazima rakis. Tizama mtume anaulizwa kitendo, ni mufrad kitendo, lakini tizama anajibu vingapi? Mtume akajibu, anamuuliza kitendo bora ambacho anachokipenda Allah ni kipi? Mtume akajibu salatu ala waktiha, swala kwa wakati wake. Swala kwa wakati wake. Wakamuuliza qultu thumma ay, kisha mtume akasema birrul walidain, wema kwa wazazi wawili. Qultu thumma ay, wakamuuliza mtume, kisha akasema aljihadu fi sabilillah, jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Unasikia amejibu ngapi? Aliulizwa mufrad wala la? Kwa nini amejibu wingi na ile hali ameulizwa mufrad? Kuna kitu nilisema. Aliulizwa ayul amal, hakusema amal. Alu taarif. Sawa? Alu taarif ndo inakuja kugusi kila kitu. Mtume amesema as-salatu ala waqtiha, swala kwa wakati wake. Waislamu tuswali swala kwa wakati wake, ndo sababu za falaha. Mtu akisali akiwa anachelewesha sala, vitu vingi vinachelewa. Mwenyezi Mungu amesema fakhalafa min ba'dihim khalfun adau salata wattabau shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Katika sababu za uzinifu, Kuchelewesha sala. Unafikiri kuwa na santima nyingi, wamesema wanachoona. Dalili, walikuja watu baada ya wacha Mungu wakawa wanazoea kuchelewesha sala. Sawa? Kuchelewesha sala ndo sababu ya santima zao kuwa nyingi. Shahawati. Kuna mtu anajiuliza hizi shawa ziko aje? Kuna mtu hawezi akiona anaisha kweli kweli. Sawa? Na yuko na mke ndani anaishi. Kuna mtu yeye hajitambui. Bwana wewe vipi? Niko kweli mimi sijui nafsi yangu hii hajui. Nilikuwa na mtu alikuwa rafiki yetu, lakini baada ya kuwa anacheza kamari nikamkimbia. Lazima tukimbiane tu, rafiki kabisa. Namuuliza vipi? Angaambia mimi naotaga haya nini hizi haya manyoya hapa kumkono, nafikiri naota nasikia baridi. Unasikia baridi yani eti akiona. Sasa hivi unaona matatizo gani? Na hapo alikuwa na wake wawili. Hapo alikuwa na wake wawili, eti anafika anabadilika nasikia baridi. Lakini tizama sasa na wewe swala zako, dalili iko wapi? Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u ash-shahawat. Dalili ya kufuata santima zako na kuwa juu santima ni kutokusali swala kwa wakati. Kwa hiyo swala kwa wakati ina nafasi kubwa jamani. Tuwe tunasali swala kwa wakati. Qul thumma ay. Wakasema kisha birrul walidain, wema kwa wazazi wetu. Na mzazi akifa wema wake hauishi. Kuna watu wazazi wao wakifa wanadhani kuwa wema umeisha. Baba dad, utamwombea dua, utaheshimu wale walikuwa marafiki zao, utafanya hivyo. Mzazi wema wake haukatiki. Wamesema wanachuoni mambo matatu, ajarakumullahu minhun, watu watatu Mwenyezi Mungu akuepusheni, akuepusheni ya watu watatu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye hakutekeleza haki liwalidaini, hana radhi na wazazi, atakusumbua huyo. Unajua kuna watu tuko tuna hatujui tatizo nini, tatizo liko wapi, lakini kumbe huko walishaga wakosea wazazi wao tu hicho. Wewe mwenyewe unaweza kuwa haujui tatizo. Bwana mimi mbona niko hivi? Nikitubu narudi, nikitubu na tizama. Umenisikia vizuri? Aqul liwalidain. Kisha mtu wa pili ni mtu ambaye akilu amwali yatama, mwenye kula mali za mayatima. Na kuna wazuri ambao wamesimama vizuri katika nchi yetu, na pia kwa huyo huyo wakati kuna wabaya. Nasikia vizuri? Kwa hiyo wakati kuna wabaya, kuna wazuri na kuna wabaya. Unakula mali za mayatima. Sawa? Ni makosa kuwa mtu anakusanya watu wote eti hakuna. Kuna mtu aliyekusema watu wanakula eti mayatima ndio wanawalea, wanaolea. Yaani unakusanya hivi hakuna wazuri? Wallahi mimi najua kuna wazuri. Mimi sileage watoto mayatima wala sina uwezo wa kufanya hivyo, lakini wenye uwezo waombeeni dua, kwa sababu wamefanya kitu kikubwa katika nchi. Watu wenye kula mali za mayatima. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, akaulizwa birrul walidaini, wazazi wawili, kuwatendea wema wazazi wawili, sawa wamekufa au wako hai. Aljihadu fi sabilillah. La tatu akamuuliza, kisha akasema jihad fi sabilillah, jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuishia jihad kwa sababu neno jihadi linaingia kila mtu ataingia, lakini fi sabilillah sio kila mtu, na ni ngumu hili jambo. Wakati mtume anamaliza jihad, anamaliza kupigana vita ya Badri, aliwaambia kuna jihadi nyingine, ni jihadu nafsi, jihadi ya nafsi, jihadi ya nafsi. Kuna mtu unamkasirikia mtu kwa sababu yuko hivi, kwa nini unamkasirikia? Ni jihadi ya nafsi, kusubiri. Na wewe kusubiri katika mitihani yako. Mungu amekukadiria bana, wewe una mtihani kadha wa kadha, ujue kama huu mtihani ni wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu ana uwezo wa kubadili baina la shiyati wa duhaha, baina tu ya kadha wa kadha anabadili hali inakuwa nzuri. Kuna wale inatoka kwenye hali nzito inakwenda kwenye nzuri, na kuna wale ambao inatoka kwenye uzuri inakwenda kwenye mbaya. Ni kawaida. Dunia dualun, dunia inazunguka. Wanasema wenyewe siku hazigandi. Wengine wanasema Mungu halali, wametoka katika Ayatul Kursi na halali kweli. Sasa wewe unakata tamaa, umesha. Kuna mtu alikuwa zamani tulikuwa tunasoma anasema Kama ukifikisha miaka 40 hujapata basi. Wewe ulivitoa wapi hakuna? Unaweza ukafikisha na 60 na ukapata. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya yote ni mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi tuwatendee wazazi wetu wema, kwa sababu ndio manjaa, ndio kuokoka, hasa akiwa yuko hai. Kaa karibu na mzazi wako, usimweke mbali mzazi wako, mweke karibu, kwa sababu ni moja katika milango yako ya pepo mzazi. Na ukimkosea ufahamu tu hapa duniani utalipwa, na siku ya mwisho utalipwa. Kana rajul, kana hunaka ghulaman, alikuwa kijana mmoja fi madinati Baghdad, katika mji wa Baghdad. Huyu kijana alikuwa alimvuta baba yake, anamvuta kwa anamkokota, twende, anampeleka sokoni juu Iraki. Ilikuwa mtu akitaka kufanya kitu wakizungumze lazima akifanyie sokoni, lazima akifanyie sokoni. Ukiua mtu, mfalme ameua mtu kwa sababu amefanya kosa fulani, anampeleka sokoni, anamtungika pale sokoni. Ndio ilikuwa kawaida Iraki. Na wakati wanawakamata Hani na Muslim ambao walikuwa wametumwa na Hussein ibn Ali waende wakatazame habari kuwa watu wa Iraki wako tayari kumpokea Hussein mtoto wa Ali, wakaenda kule, siri ikavuja, wakakamatwa, wakawa wameuawa, wakawekwa kwenye msalaba kwenye soko ya Baghdad. Alisema Farazdaq, ni mtunzi wa mashairi, alisema maneno, anasema in kunti la tadrina mal mautu fanzuri ila hani in fi suqi wa ibn aqili, kama hujui habari za kifo, kifo kinakuaje, basi nenda umtazame Hani na mtoto wa Aqili, yani Muslim ibn Aqil, nenda uwatizame jinsi wametungikwa. Mke wake alikuwa amemkosea usiku, wamekoseana usiku, wanandoa mnajua jinsi wanavyokoseanaga usiku. Kwa hiyo alivyokuwa amemkosea usiku, akamwambia sikiliza bwana, mimi naona hii hali inazidi kuwa ndefu, kama haujui habari za kifo mimi nitakuua kama haukuyaweka mambo sawa. Kama hujui habari za kifo, tizama waliokufa. Yuko na upanga, mke akaona kumbe huyu jamaa yuko serious katika mambo yake, mke akamsikiliza mume wake. Kwa hiyo ilikuwa watu wa Iraki kanuni ni kupeleka watu sokoni, wanawafanyia vitendo. Ule kijana akamfuta baba yake, akamvuta, alivyomfikisha kwenye kila soko ina mipaka yake, nafasi ya kuingilia yuko. Baba akamwambia hapo hapo unanipeleka wapi? Pote baba alikuwa hasemi. Akamwambia mahlak, taratibu sasa, sisha tosha. Akamwambia kwa nini umesoma imetosha? Nimekutoa nyumbani niko na kuburuta. Alikuwa anampiga mangumi mengi mengi. Vijana hizi masiku wanapiga sana. Alikuwa anampiga piga baba, baba akitaka kuinuka anawekwa chini, anamweka sawa sawa. Basi alipofika kwenye mpaka wa soko hapa sasa siwezi sitaki unizidishe hapa. Baba naye akajisimama yuko basi. Akamwambia kwa nini hapa ndo naamua kusema kule? Akamwambia yeye na mimi nilimpigaga baba yangu nikamfikisha hapa. Nilimvuta mpaka hapa. Sasa unataka kuniingiza ndani kufanya nini? Akamwambia hadha jazauk. Haya ndo malipo yako, kutoa nyumbani kufikisha hapa, haya ndo malipo yako. Sasa kukutoa hapa kukuingiza sokoni niko la kupiga. Hadha sadaqatun minni, hiyo ni sadaka na mimi najitolea. Acheni kuwaudhi wazazi wenu, tuwatendee wema wazazi wetu wakiwa hai au wamekufa. Naktafi bihadha wa nujibu ala asilatikum insha Allah. Hal min su'ali ibadallah? Naam. Naam.
Kuna mambo matatu alisema, lakini akasema mawili. Ya kwanza yule ambaye hawatendei wema. Ya pili.
Wa qati'ul arham, mtu mwenye kuvunja undugu. Watu watatu Mungu wamesema ajarakumullahu minhum, Mwenyezi Mungu awaweke mbali na hao watu watatu. Wa kwanza ni mtu ambaye hatendi wema, hawatendei wazazi wake wema. Kuna mtu anatendea warafiki wema alafu wazazi wake wako vibaya. Mimi sijui wallahi mna matatizo gani. Ila mnajua maana ya mzazi, wallahi mtajua maana yake mkisha wakosa. Mtajua maana ya mzazi mkisha wakosa. Mzazi ni kitu muhimu sana. Ujue jinsi ulivyo. Mzazi ana percent nyingi kwa kukufanya wewe uwe hivyo. Nyingi sana. Na ukimwona mtu ni shekhe na mzazi wake alichangia. Hakuna mtu alikuwaga shekhe from nowhere au okotwage huko barabarani ushe. Ushe unaendaga unatitia unasumbuka. Unanisikia vizuri? Unasumbuka. Zamani mimi nilikuwa nasoma Kinama. Nikakimbia maisha nayo, nilikuwa nakimbia na okota okota tu vitu Sokoni, mara nachuuza sashe, mtu anatoka mbali. Soko ya Kinama. Sasa ilikuwa ukishinda siku moja, kuna mtu namkumbuka alikuwa alitoka Kigoma. Ndio maana mimi watu wa bida siwapendi kweli kweli. Alikuwa ametoka Kigoma. Alikuwa anatusomesha, ikifika tukitaka kwenda nyumbani anasema nataka kuomba dua. Kila mtu atamuona mtume kwenye ubao, anaanza kutoa macho, anatetemeka, anatoa dua. Sasa mimi nilijichanganya kwa hiyo siku. Akasema atamuona, tutamuona mtume, hatukumuona. Watu wote walisema walimuona mtume kwenye ubao, lakini sikumuona. Akaniambia hukumuona yeye, basi kesho utamuona. Watu waliondoka, nilipigwa fimbo sijawahi kupigwa toka nazaliwa. Kesho ilivyofika nikakiri kweli nilimuona. Faidha huwa sasa hakuna huyo mtu. Sasa yule jamaa alikuwa na tabia. Na hivi kila akija Sheikh Ali namkumbusha yule jamaa ulimtoaga wapi? Maana Sheikh Ali ndo alikuwa director. Yule jamaa ulimtoa. Yeye alikuwa na tabia ukishinda siku moja anakupiga fimbo 60. Hapakuwa kushinda. Na zamani hapakuwa hii freedom ambayo mnayo. Ukishinda mzazi ndo anakupana, nenda. Nenda. Basi nikashinda siku mbili, niko naenda kuchuuza sashe kule sokoni. Subhanallah. Basi walikuja kuwatul musallah, kundi la watu, nikakimbia, alhamdulillah nikafaulu, nikaingia chini ya kitanda. Wakaja paka nyumbani, mzazi akasema yuko chini ya kitanda. Wakanichukua. Hawezi wakakuchukua eti utembee na miguu kwa huyo wakati, hapana. Hapana, wao ndio watakutembeza, mwenye atashika mkono ni watu wengi, unakwenda. Alinipiga fimbo za siku mbili, 120, na mzinifu apigwa hivi. 120. Nilivyokwenda nyumbani, walivyoniweka nikasema acha tena nikimbilie nyumbani, mama atanionea huruma. Mama akanirudisha tena kwa fimbo, nikaona nitakufa. Nilivyorudi shuleni wakanipiga tena, nikafika natulia sasa. Hapa lazima ninyooke kwa sababu nafsi itaenda. Mnanielewa? Kwa nasibuk. Leo ndo huyu yuko mbeleni. Mzazi ana nafasi kubwa wallahi. Mzazi ana nafasi kubwa. Acheni kucheza na wazazi. Watendeni wema wazazi. Mtu ambaye ana bahati mpaka sasa mzazi wake yuko hai, amtendee wema. Awe rafiki yako mzazi wako. Wallahu ta'ala alam. Naam. Aiywa. Swali al-akhar. Nadhani hakuna maswali, walillahi alhamdu wal minna. Adhin ya muadhin, kisha ufiko na kimswali.